Leo hii nataka ujue ya kwamba huyu Mungu akikutumania na ukubali kumsikia, yani hata kama kuna mtu anaangalia naona huyu hajakamilika katika wokovu, Mungu amekutumania, amekukomboa, kwa hivyo hautarudia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo ambalo lilikuwa limekukalia halitajirudia mara ya pili. Mimi nataka tu kukuambia ya kwamba what God added stay added. Wakati Mungu alimaanisha ya kwamba amemaliza, haikuwa ijirudie tena. Wapendwa, the worst thing ni kukaa na kale kafobia ya kwamba na kai mzee wangu aliokoka, what if akirudi nyuma? Hawezi rudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ni Mungu alimuokoa akamkomboa. Kwa hivyo shetani, wacha kushinda ukinikumbusha, na akiitwa na marafiki zake na akiitiwa sijui nini, sijui kama unaangalia unaona shetani lazima akuhubirie na akwambie ya kwamba hii ni 50-50. But today I want to encourage somebody ya kwamba it is not 50-50, it is 100%. Yes, kwa maana Mungu ile amemaanisha kukuondolea, akimaanisha kukuondolea aibu mpendwa, wacha kukaa na uoga ukisema ya kwamba oh God, na nyumba itafungwa mara ya pili. Haitafungwa, kwa maana Mungu amemaliza umasikini ndani mwako. Mungu ameamua kukuketisha na wakubwa. Mungu ameamua wewe tu ndiye amechagua, na kama amekuchagua mpendwa, what God had stay added. Yaani akimaliza amemaliza. Hakuna the second time, hakuna kuokoka mara ya pili wapendwa. I remember tulienda Utawala na one of the daughter pale akitoa ushuhuda, the testimony, akawa anasema she used to get saved. Akikosana na mzazi anaenda kwa kanisa fulani, anaombewa wokovu, anarudi tena. Lakini his late dad alimwambia hapana, hakuna kuokoka mara ya pili, umewekwa huru na ukawekwa huru kabisa. Wacha shetani kukuambia because tumecorrect kidogo na Pastor Pauline nime backslide. Mungu aliniokoa. Na wakati aliniokoa aliniweka huru. The Lord declared that he would bring their evil to a complete end and that the suffering they caused would not raise again. Hallelujah. Sometimes there are some many, you have been suffering a lot. Yani kuna ugonjwa kamekukwamilia mahali, lakini kama Mungu amesema kwamba I'm doing away with this, amini, kwa maana ni message from above. Akisema amemaliza, amemaliza. Hakuna kujirudia. Yes, ulikuwa na kidonda mahali fulani na ukaambiwa haiponangi, and by God grace ukapokea uponyaji. Shetani wa kukuambia kwamba hii itajirudia, mwambie hapana, Mungu alinigusa na nikapona, na kama nimepona hakuna kujirudia mpendwa. Some of us we are crying for ourselves. Yes, na wameconfess ya kwamba nimeacha dhambi, lakini wewe bado hata ukiwa kwa nyumba, ukiwa mzazi, bado unauliza kai ako sawa ama amerudia? Hakuna kitu anarudia, kwa maana Mungu amemkomboa, na kama amemkomboa atamuita mwana. Haleluya! Yes, tumeitwa wana. Kwa hivyo shetani wa kukuonyesha ya kwamba kuna jirudia kujirudia, hakuna. Wakati Mungu alijua wewe Nineve, alimaanisha. Na wakati alikuja kumaliza ghadhabu, si alimaliza? The same case in our life. Lazima tukae tukijua ya kwamba Mungu kama amemaanisha kumaliza, amemaliza. Wacha kuhubiriwa na jirani akikwambia hapana, unajua last month ulifungiwa, hata hii mwezi utafungiwa. Hakuna kufungiwa. Huyo Mungu mwenye alitumana, anatumana for good na anakukomboa for good. Hakuna kujirudia. Some of us tulilelewa na umaskini, hata sasa bado tuko na uoga. Guy, nitarudia ile hali? Hapana, haijirudii, kwa maana Mungu anasema akibariki amebariki, na yule amebariki hakuna wa kulaani. Kwa hivyo mimi naambia Mungu, nataka wewe unibariki, nataka wewe unibariki, kwa maana Mungu ukinibariki hakuna atakayeweza kunilaani. Hata waende wapi hawatakulaani, hata wajaribu kuomba usiku hawataweza. Bwana Yesu asifiwe. Yes, some of us we are suffering na tuko na uoga guy, na wakishikana mikono waniitanie, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hata wajaribu, mimi naambia Mungu, this time around nataka baraka zako.
Baraka zako ambazo hazina majuto, baraka zako ambazo hazitanifanya nijione mkubwa sana, hazitafanya niwe na kiburi. Can I tell you, baraka za Mungu huwa zina humble mtu, lakini za mwanadamu kama ilikuwa connection, lazima huwa una kiburi cha kusumbua. Unajua, I was connected with Mr. Mororo, sio Mungu. Lakini oh God, si ni Mungu, si ni wewe Mungu. I have before God. Najua it's not about experience. It's not about that nimesoma sana, ni Mungu. Na huyo Mungu ndiye anasema ya kwamba akimaliza jambo alimaliza. Akikuondolea ugonjwa amekuondolea mpendwa. Yes, wacha kuambiwa kwamba this is a chronic disease. Wakati wa Yesu hakukuwa na chronic disease, si walipona? Na wakati walipona kulikuwa na kujirudia? Hapana. Mama aliyekuwa anatokwa na damu wakati aliguza yani nguo la Yesu, si alipona na akapona kabisa? Yes, huyo ndiye Mungu nataka kuambia kwamba akiamua kumaliza hiyo shida yako atamaliza, na akiamua kukomboa jamii yenu, wacha kukumbushwa na mtu kwamba oh, babu yake unamjua alikuwa mlevi sana. Hapana, mwambie hapana. God amesema I must forget the former thing because he is doing a new thing. Bwana Yesu asifiwe. God was aware ya kwamba tutakaa tukikumbushwa. Even if I try to forget, bado shetani anakuja ananikumbusha, ananikumbusha, ananikumbusha. But Isaiah naye anakuambia namna gani? Forget the former thing because I am doing a new thing. Are you ready to receive that good new thing? Uko tayari kukopokea hilo jambo ambalo Yesu anasema ya kwamba I am going to do it? Ama bado shetani anakukumbusha, anakuonyesha haiwezekani. Matthew Henry observed that when God works in judgment and deliverance, his work is so complete that it need no repetition. When God settles, no enemy can successfully reopen. Hallelujah. God drowned Pharaoh army in the Red Sea, and Israel saw them no more. That is Exodus chapter 14 and verse 13. Moses answered the people, do not be afraid. Stand firm, and you will see the deliverance the Lord will bring you today. The Egyptian you see today, you will never see them again. Bwana Yesu asifiwe. Those are the promises of God. Kuna mambo unaiona leo, lakini kama Mungu amemaanisha anaimaliza, anamaanisha kuimaliza complete. Akiamua ya kwamba huyu nitambariki na nitamuinua katikati ya wengine, akiamua kukubariki hakuna chochote kitakayozuia. Yes, kwa maana anatuambia kwamba stand firm. Your work is to stand firm and wait upon the Lord, because the Egyptian that you see today, you will not see them anymore. Hautawaona tena, hawatakufuata. Wamejaribu kumonitor your progress, but our God anatuambia ya kwamba stand firm. It is your work to stand firm. It is you to trust that God atasema na atatenda. Unajua tumekuwa na watu wa kusema nitatenda, nitatenda, nitatenda. Hao ni wanadamu. Lakini Mungu akisema atatenda, akiahidi atatenda, atatenda. Ole wako wewe bado unangoja ati politician atatenda. Gojea Mungu, ahadi zake ni za milele na hazivunjiki. Wacha kuambiwa tutakufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kugojea your brother, your sister. Do not blame them. Your work is to stand firm in the presence of God, knowing that hautawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Hautawaona tena. Hallelujah. God not only remove the trouble, but often destroy its roots. Bwana Yesu asifiwe. God not only remove the trouble, but often destroy its roots. Imagine mpaka na mizizi. Akiamua kukuondolea hiyo shida, hata kama ilikuwa na ile mizizi yenye tunasemanga nimejaribu, sijui kama mmeshaikutana na kanyasi kingine tunaitaka gathagari. Kigiriki gathagari. Unajaribu kukatoa, unakuta bado kana shoot. But advantage of our God, akiamua kuondoa even that root, anaingoa. Yes, ataingoa. Kuna wakati walikuangalia wakaona hapana, you normally live in a self confused. Let me tell you, ni kwa muda tu. Akiamua, haleluya, kukuketisha na wakubwa, hatauliza JJ, hatauliza Pastor Ann.
Kwa maana anatuambia ile amemaliza, hata na mizizi yake anaitoa. The Lord is able to end what has tormented his people. There is something that has been tormenting you for so many years, but today I want to encourage you, forget. Hallelujah. Kwa maana akimaanisha, anamaanisha ya kwamba amemaliza. Katika kitabu cha Nahum nilikuwa najaribu kujiuliza, na ni nini mbaya? Muna repent, then munajirudia. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes we joke around with our God. May God help us. Leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Lakini nikikutana na mtu ananiambia pale kuna waombezi, nasahau kujiombea. Nakimbia kwa hizo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. And then nikikuta penye nilikuwa na peo hakiandamani na majira, naanza kusema God forgive me. Bwana Yesu asifiwe. Well and good. Ni vizuri kurepent, but repent ukimaanisha, ili Mungu naye wakati anasema akimaliza amemaliza, hata kuta dosari. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuta kitu ambao kinakuzuia. Isaiah 30 and verse 19. People of Zion who live in Jerusalem, you will weep no more. For gracious he will be when you cry for help. As soon as he hear, he will answer you. That is NIV. Bwana Yesu asifiwe. Yani, you will cry no more. Kuna wakati tulilia wapendwa. Kuna wakati tulilia, tukalia, tukalia, lakini tunaambiwa you will cry no more. Hallelujah. Kwa maana hilo jambo ambalo lilikuwa nakufanya ulie, hautalia tena. Na kama utalia, ni kulia ile ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Hautalia ile you are so lonely, ukijiuliza Mungu, mpaka lini hii aibu itanifuata hadi lini? Hapana, God anakuambia forget the former thing because I'm doing a new thing. Na akisema he is doing a new thing, na kuambia hautalia tena. And that's why in the book of Isaiah chapter 30 and verse 19, anakuambia be gracious. Hallelujah. Kwa maana hiyo machozi inafika mwisho. Inafika mwisho mpendwa. Yours is to trust God. Yours is to wait upon the Lord. Tulilia wapendwa. Tulia. Mnasikianga ati nina huzuni moyoni. Mimi siibi nalia. Ilikuwa hata sisi. Bwana asifiwe. Yes, we used to cry. Yani we were lonely. Lakini leo hii hatulii, kwa maana Mungu wakati alikuja, alikuja na hakutumana. Ni yeye mwenyewe alijilete na akasema ya kwamba wewe Anjogona, hutalia tena. Aibu nimekuondolea. Mpendwa, Mungu anakuondolea aibu. Mpendwa, Mungu anakupanguza machozi. Mpendwa, wamekuchekelea. You are the topic, you are the subject. But let me assure you, no more. Hallelujah. Kwa maana Mungu anashughulikia. Hatutalia tena wapendwa. Ahadi za Mungu hazivunjiki kamwe. Mimi nikitafakari huyo Mungu na yale aliniahidi tangu nimjue, namwambianga nisaidie Mungu kusimama imara, hata kama hujatenda, niko na imani utatenda. Yes, sina doubt na Mungu wangu. Akisema ya kwamba utadrive hiyo kubwa, mwingine asikwambia hapana, hata hii ni akina wale akina nani? Ni sisi. Yes, ni sisi. Can I tell you one thing? Once upon a time, me and Mr. Njuguna, tukiwa tu na firstborn, tulikuwa na hard time, ile hard time. Naambianga kama ni kukula bila mafuta tumepitia. And sometimes in case I'm talking to the youth, ukipata mzee kijana amekuoa, nawe mtaa muelewe ni situation, angetaka kukununulia pizza, lakini juu hana atakuwa mkafu, atakuwa unaona? Yes, the gentleman alikuwa yule mkali mpaka anajiuliza God, lakini nikikumbuka niko na katoto, mimi sitaki kurudi kwetu. So navumilia, navumilia. Ika happen tukapata kagari kalikuwa ka KSN. You know, I was shocked kuona hata ni kaze kuniliko. Logbook ilikuwa mzee kuniliko. Bwana Yesu asifiwe. And I was like, God, oh, Jeremiah 29 and verse 11. Oh, you have a good plan for me. So you are aware ya kwamba hii gari itaitanishwa na mimi hata kabla sijaingia kwa tumbo ya mama. Kalikuwa kaze. Kaze. But for me ilikuwa mpya.
Haleluya. Sijui kama ameshaijipata. Kuna wakati tulivaa kiatu ya 50 bob. Bwana Yesu asifiwe. Pitia hiyo hali ukijua ya kwamba the expensive one is for you. Yes, utaivaa. Yes, kwa maana Mungu akimaliza jambo hilo limekuwa likikutatiza, atalimaliza complete. I can thank God. Leo sitapika bila mafuta. Haleluya. Yes, Mr. Chagona hata kubali hata yeye kukula bila mafuta, lakini hiyo wakati alikula tulijaribu kucheza namwambia nichotee hii wewe ulikati ulioleka ulikuta nikikula hii. Follow the instruction. Wapendwa, young ladies, follow the instruction because the big things are coming. Yes, big things are coming. The worst thing ni kuona mimi sitapika bila mafuta akiwa anauza. Oh, ako na pesa, kwa nini ananyima? Shukuru Mungu ni kwa muda. Yes, hallelujah. I decided to follow the instruction though they were very tough. Kumbe Mungu alikuwa na mpango mwema. I thank God. He is here. He is a witness. Yes. Kutia huyo Mungu. Hata kama utavaa nguo moja mpendwa, hata kama utakuwa unatembelea hiyo moja, jua ya kwamba wakati Mungu atasema utakuwa ukizichange, atamaanisha hautalia tena, hautachekelewa tena. Ni sisi tu tulikuwa tunakausha napi na stove. Bwana Yesu asifiwe. Do you have to? Na haikauki, especially hii msimu wa mwezi wa 6 na wa 7. Hazikauki. And haikuzuia nifunge Alan diaper. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana Mungu alimalizana na hiyo na akasema it is over. The worst thing ni kutotii, ni kutosikia na kungoja huyu Mungu. Hallelujah. As a believer, let us trust God final authority. He can break circles of fear, failure and oppression. What appears permanent to man is temporary before God. There is something that you are feeling, it is permanent. But let me tell you, it is temporary before God. It is temporary before God. Yes, ni saa hii unasema wamefukuzwa juu hakuna school fees, lakini kuna wakati utakuwa unaikiria yote, unalipa mpaka yani uko na extra huko kwa shule. Because akisema, amesema. What God ends, end.
Complete. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ni jambo lipi yeye asilo liweza? Haleluya. Bari ukijua ya kwamba the promises of God are yes. Akisema hutasikia huo uchungu tena, hata shetani akukumbushe, mwambie I'm no longer a slave, na sitarudi nyuma tena, sitarudi kuwa vile. Bwana amenikumbuka, ya kale yamepita, sitarudi kuwa vile. Sijui nini hiyo unaambia Mungu, God, hii ni ya kale, wacha ipite. Itapita. It's a matter of time. Itapita, na ikipita tunaambiwa ya kale yamepita. Forget the former things. If that is the case, why can't we forget the former thing that are troubling us? Why can't we forget? Na tujue ya kwamba silver and gold belong to God. He is able to give us. He is able to provide for us. He is able to remove that kind of shame. Hiyo aibu yenye imekuwa ikikupita, wamekucheka, wameona ya kwamba ni wewe tu, wewe hata ukienda kwenyu, hata ukiongea hawasikii. Yani you don't make sense because hauna kitu. Bwana asifiwe. Yani hata ukiongea, ukipeana idea, they don't make sense. But a time is coming. Yes, a time is coming. Na wakati itafika watasema ya kwamba oh, huyu ni Elder Kaigwa, huyu ni nani? Tunataka kumsikiza kwa maana the former things have passed. Hallelujah. Our God is good God, faithful God. Therefore, walk in faith and confidence, knowing that what God adds, stay added. Walk in faith and confidence. In fact, we may preach and keep on preaching, but ile nitakuomba, have faith. Have faith ya kwamba Mungu ile atamaliza, atamalizana nayo kabisa, na akimalizana nayo hakuna jambo lolote litakaloliamsha. Si tumesikia kwamba anang'oa pamoja na mizizi? Siwache huyo Mungu ang'oe shida zetu, azing'oe magonjwa ayang'oe. Yes, uchekangi, wacha Mungu akufurahishe. Si ni yeye alikubali Sara acheke at her old age? Hata wewe mtumainie huyo Mungu ukijua ya kwamba what God adds stay added.
May God bless you. May God remember you. May God wipe your tears. You will not cry again. You will not be ashamed. Yes, wamajua huyu ni ule mama, huyu ni ule mzee, lakini nataka kukuambia ya kwamba wewe kijana hautalia tena, kwa maana Mungu ameahidi no more crying. Hakuna kulia tena, kwa maana Mungu wetu akiahidi ameahidi. Alisema ya kwamba there is no second time. Yes, haitajirudia. Hiyo jambo limekuwa likikusumbua, halitajirudia tena, kwa maana Mungu anatenda. Mungu amesikia maombi, Mungu amepanguza watu machozi, amesema come and we listen together because he is faithful God. Thank you. God bless you. Thank you.
God bless Pastor Paul. God bless Pastor Ann. Amen. Tusimame. Imeandikwa hapo. Whatever God